Okay.
Mwanamke wa pili Watuliani,
Eh. Mm.
naye alinikosea, ndio nikamwingilia nikamfanya.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Nikaja kwa wanaume,
Mm.
wanaume ndio mmoja tulikosana, ndio nikamwingilia,
Mm. Wa kwanza mlikosana nini?
tuligombana kwenye mpira, akanitukana na kunitishia amani, ndio nikaenda nikamfanya.
Mm. Okay. Mm. Kwamba atakuua au? Mm.
Nikaenda nikamfanyia.
Eh. Mhm.
Mwanaume wa pili mimi nilikuwa na niseme kama mke wangu, yani mke si mke ila hawala, ni mke wangu hawala.
Mm. Mm. Okay.
Akawa sasa anatembea naye,
Au huyo jamaa anatembea na msichana wako.
anatembea na mke wangu.
Uh-huh.
Kila nikimhoji aachane na mke wangu, si huyo msichana hataki.
Eh.
Kila nikimhoji hataki.
Au alikuwa anakujibu nini?
Alikuwa anajibu jeuri.
Anasemaje?
Anasema wewe achana na mimi wewe.
Usinibabaishe.
Usimabaishe wewe kwani wewe mimi wewe si mwanaume na mimi si mwanaume.
Kwa hiyo unatakaje?
Unataka nini?
Kwanza huna hela.
Wewe una nini kwanza wewe?
Eh.
Hata kwanza mwanamke mwenyewe kwanza size yako yule. Yule sio size yako.
Ah.
Nikamwambia basi haina shida.
Eh. Eh.
Ndio siku nikamuingilia.
Kwa hiyo kwani huyo binti yako alikuwa sio size yako au ni maneno tu ya jeuri ya kukera tu?
Maneno tu ya kebei. Sio kama alikuwa sio size yangu. Ni size yangu ila maneno tu ya kebei.
Eh, eh. Ah, okay. Huyu sasa wewe hem tueleze mazingira ya kufika kwake na ilivyokuwa.
Nilienda usiku, nilienda tena sasa sio usiku, nilienda mchana.
Mm. Eh, ilikuwaje?
Nilienda tu nyumbani kwake nikaingia, yeye hajaniona.
Mm. Eh.
Mke wake alikuwa jikoni anapika, yeye alilala ndani kitandani.
Mm. Okay. Mm.
Nikaenda
Mm.
nikampulizia dawa, nikafanya tendo la ndoa.
Mm. Okay.
Akija alipokuja akaamka, akamkuta mke wake, mbona nimelowana?
Mm.
Anaangalia nimekakaloa.
Mm. Okay. Ah, sawa. Ah, kwa mtu kama huyo, yani wakati unajaribu kumfanyia vile tendo lile, yeye anakuwa anajijua ajijui, au kuna ndoto labda anaota au haoti?
Kuna ndoto anaota.
Okay? Sawa. Okay, huyu kwa sababu alikuwa amekujibu jeuri, ulimrudia kama wale wa zamani kumwambia waise hiyo kitu nimekufanyia, au kumwambia binti msichana wako uliendelea naye au kuendelea naye
Hapana, sikumwambia. Sikuendelea nao, nimwacha.
au ulimwacha? Okay? Sawa. Sasa turudi mpaka kule ambako ulikuwa umeshaokoka na wale mambo mengi yakatokea, kurudi kwako kwa mara nyingine tena kwenye uchawi ambako yule ndugu alikuja akakusisitiza sana tutakuua, baadaye ukakubaliana nao kwamba ufanyeje sasa urudi. Mara yako ya kwanza kurudi ilikuwaje?
Mara yangu ya kwanza
Mm.
ilikuwa ni hivi,
Mm.
walinifuata wao wenyewe usiku, wakanichukua,
Mhm. Mm.
wakanipeleka mpaka kwa mkuu, wakaniambia tunataka urudi, kama usiporudi sisi tunakumaliza.
Mm. Mm. Okay.
Unaona, mimi inabidi tu nikubali tu,
Eh.
unaona.
Mhm.
Sasa nikawa nimerudi, lakini vile nilivyorudi nikawa sasa naendelea kufanyaje, kwenda kanisani.
Mm. Mm.
Kila nikienda kanisani mimi nikiombewa nikaanguka mapepo.
Mm.
Kila nikienda kanisani nikiombewa ni mapepo.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Vile ninavyoombewa yule mkuu anaumia.
Okay.
Unaona? Mara mpaka yule mkuu akafa.
Mm.
Unaona?
Okay.
Baada ya kufa ndio nikapewa taarifa, bwana mkuu amekufa. Kwa hiyo wewe endelea na wokovu wako.
Mm.
Sasa hatukutaki mara sisi kuja kutoa mpaka sisi.
Mm.
Endelea na uchawi wako na wokovu wako.
Okay. Sawa. Wakati umerudi hivyo, tuelezee basi pia maisha ya huko, ni matukio gani ulikuwa unayafanya hiyo kurudi kwa mara ya pili? Mm.
Kule mara ya pili matokeo yangu kama nilivyoeleza mara ya kwanza, nilivyokueleza.
Mm.
Matokeo yangu kama hayo nilivyokueleza kwamba naweza mtu akafa nikamchukua msukule, sawa.
Mm.
Mtu amekufa namchukua nampeleka shamba, au mtu kanifanyia kosa sitaki kumuua namfanyia kama nilivyokueleza, namtendea tendo baya.
Mm. Mm. Okay.
Au mtu kanikosea usiku, nikiamua nachukua upupu na namwagia upupu, yeye akikaa anajikuna.
Mm. Anajikuna. Okay.
Matukio baadhi unayokumbuka? Iko mara ya pili, kuokoka kwa mara ya pili.
Ndo hayo.
Kabla ya kuokoka kwa mara ya pili.
Kabla
Ulivyorudi kwenye ushirikina mara ya pili.
ndo hayo.
Ah, ndo hayo. Okay, sawa. Na uliokoka tena kwa mara ya mwisho ambao ndio upo mpaka leo kwenye wokovu, ilikuwa ni lini, mwaka gani?
Ni muda kidogo kama kwa miaka kama miaka 5 iliyopita.
Miaka 5 iliyopita. Okay? Kwa hiyo miaka hiyo 5 ndio hiyo siku ya mwisho ambako wale jamaa walikuwa wamekuachia.
Umeniachia.
Wamekuachia. Kwa vile wewe ina maana ulivyokuwa unaombewa, wao kule ndio inatokea
Shida.
shida. Okay? Okay, sawa. Tupo kanisani hapa ambako unapatikana wewe na unaabudu hapa.
Ndio.
Kanisa linaitwa New Glory Church, si ndio eh?
Holy Church. Ndio.
Na mtumishi hapa ni nani labda ambaye yuko juu yako?
Nabii Musa.
Nabii Musa. Okay? Sawa. Na upo hapa kwa muda gani?
Hapa na muda wa miezi kama miwili
Miezi miwili. Kabla hapo ulikuwa wapi?
Turiani.
Turiani. Kule ulikuwa kanisa gani?
Kule nilikuwa Pentekoste.
Pentecoste. Okay? Sawa. Sisi tunakushukuru, lakini tunamshukuru Mungu aliye ndani yako, Kristo Yesu Bwana, kwa kukutoa huko, lakini kukuruhusu kuwa hai ili tuweze kusikia na kujifunza na kujua ufalme wa giza namna unavyofanya kazi
Ni kweli. Ni kweli. Ndio. Ndio.
kwa namna hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo tumefurahi, na hapa wanakutazama watu mbalimbali ambao wako sehemu mbalimbali na mataifa mbalimbali pia. Mimi wakati nakuja hapa nilishindwa kukupata kwenye simu, ilibidi nizungumze na mchungaji kwa sababu wewe hauna simu. Umeelewa? Sasa umeeleza vitu vingi na safari yako ya utumishi bado inaendelea.
Ndio.
Unafanyaga mikutano ya nje? Ni mikutano au ile na pia kushuhudia ile kwa mmoja mmoja,
Hapana, ile bado sijawahi kushuhudia kwa mmoja mmoja.
ila ni mikutano tu.
Mikutano ya Injili tu.
Na sawa. Sasa mtu akikutaka inakuwaje? Labda kukualika kwenye mkutano ukashuhudia au kwenye kanisa,
Mimi nipo tayari.
uko tayari?
Nipo tayari muda wowote.
Okay, sawa. Mawasiliano, simu?
Simu sina.
Simu hauna. Kwa mpaka tuzungumze na mchungaji.
Simu sina.
Sawa, kwa namba ya mchungaji tutaiweka hapo. Lakini sasa kwa sababu hauna simu, watu wa Mungu popote pale mlipo, mtumishi wa Bwana hapa hana simu, anampenda Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo tumsaidie apate simu iwe rahisi katika kufanya huduma hii na kazi hii kwa ujumla. Sawa? Kwa hiyo okay, kwa hiyo inabidi tuzungumze na mchungaji hapa, si ndio?
Ndio.
Namna ambavyo unaweza ukapata, sababu ukumbuke kama tumefanya hivi kuna watu watapenda wafundishe neno la Mungu, pengine waombee na nini na vitu vingine kama hivi. Wewe unafanya maombezi pia?
Sana.
Okay? Una namna ambavyo unaombea watu nini? Safari yako ya wokovu baada ya miaka 5 nyuma imeendeleaje kwanza?
Namshukuru Mungu inaendelea vizuri.
Okay?
Maana tangu nilivyookoka mimi miaka 5 mpaka sasa hivi yani nipo kwenye hali ya tofauti sana.
Tofauti sana. Okay? Sawa. Na huo unahubiri pamoja na kuombea watu pia.
Nahubiri pia na kuombea watu naombea.
Okay?
Bana, tangu miaka 5 iliyopita nilivyotumikia mambo ya uchawi nikaacha, lakini tangu nilivyomkabidhi Mungu maisha nikawa nahubiri kwa mataifa mbalimbali, nikawa naombea watu wagonjwa wanapona. Wapo watu wengi sana nimewaombea, walikuwa na magonjwa ya kansa, walikuwa na magonjwa ya kuvimba utumboni, wanasumbuliwa na malaria. Nashukuru Mungu, nawaombea na wafanyia huduma, wanapona, wanakaa safi kabisa.
Unakaa vizuri. Okay? Okay, kwa hiyo mtu akikuhitaji itabidi apite kwa mtumishi hapo.
Mtu akinihitaji mtu muda wowote na saa yote apitie kwa mtumishi.
Okay, sawa. Yaani kama hivyo kukupatia simu na nini na vitu vingine kama hivyo.
Muda.
Basi sawa, mtumishi, Mungu akubariki.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza na mchungaji hapa ambaye yuko hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utakwenda kumsikia pia na mawasiliano yatakuwepo hapo ya mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mimi okay, sawa, bado tuko hapa. Kwa sasa tuko na mtumishi wa Mungu hapa na umetoka kutazama ushuhuda wa Nicholas ambaye kipindi cha nyuma alikuwa ni mshirikina mchawi. Baadaye akaja akaokoka kwa mara ya mwisho, kwa mpaka sasa yuko ndani ya Kristo na amezungumza kwamba anaabudu hapa katika kanisa hili ambalo unaliona hapa. Hapa tuko kanisani eh? Ngoja ni zoom kidogo.
Uone, umeona eh? Tuko kanisani hapa. Kanisa hili linaitwa New Glory Church na mtumishi wa Mungu ambaye anasimama hapa, ambaye Nicholas yuko hapa. Mtumishi ni huyu hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Za uzima.
Amen. Nzuri nzuri. Habari salama.
Salama kabisa. Sawa.
Habari za majukumu.
Tunashukuru Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Kristo ni Bwana.
Ndiyo.
Huduma hii inaitwaje?
Ya huduma hii inaitwa New Glory Church. Iko ndio ndio.
Na endelea.
New Glory Church Tanzania.
Iko wapi?
Iko
Hapa panaitwaje?
hapa Muhonda.
Muhonda.
Ni New Glory Church ambayo iko Muhonda,
Ambao ni wilaya
wilaya ya Mvomero,
Mvomero, Morogoro.
Morogoro.
Okay?
Ndio.
Sawa. Kijana huyu umekaa naye hapa kwa muda ambao umekaa naye hapa, na kwa hiyo kuna vitu ambavyo alivizungumza pale juu ya ushuhuda wake.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ni baba yake wa kiroho, si ndio eh?
Ndio. Naam, naam. Naam.
Na ndio ambaye uko hapa na huduma yote zote unazifanyia hapa.
Naam. Yes.
Okay, sawa. Kwanza kabisa
Ndio.
tupaje kwanza mawasiliano yako.
Ndio. Na namba zangu za simu ni 06 99 29 29 19.
Okay.
Hizo ni namba ambazo ziko on kabisa.
WhatsApp au kawaida?
Ya namba ya WhatsApp ni 07 44 74 74 92.
92.
Yeah.
Kwa mtu nani WhatsApp hapo anakupata vizuri.
Ananipata vizuri tu kabisa.
Okay?
Ndio.
Sawa. Lakini wewe pia una maisha mengine ambayo Kristo Bwana alikutana na wewe pia.
Ndio. Ndio. Naam, naam.
Kila mtumishi ana neno la ushuhuda.
Naam, naam.
Ndio kazi ya Yesu kuokoa watu. Wewe ni miongoni ambao Yesu alikuokoa pia kutoka huko ambako ulikuwepo kipindi cha nyuma, na ulipata bahati pia ya kuzurura mbinguni huko ambako alikuchukua pia katika ulimwengu wa roho, na ulikwenda huko mbinguni akakuonesha vitu hivyo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kwe. Ndio, ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio, ndio.
Sasa kabla ya wewe kukutana na Yesu ulikuwa na maisha gani?
Kabla ya kukutana na Yesu mimi maisha niliyokuwa naishi, nilikuwa naishi kama kijana wa mitaani tu. Si unajua vijiweni ndo kazi za vijana wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nilikuwa mtu wa vijiweni na marafiki hivyo.
Ndio.
Na katika maisha yangu mimi naweza nikasema kwamba Yesu aliniokoa na kunisaidia kwa sababu utumwa ambao shetani alikuwa ananitesa, kitu cha kwanza kilikuwa ni ndoto mbaya ambazo zilikuwa zinanitesa. Sidhani kama kuna binadamu ambaye amewahi kuteswa namna hii, basi nitakuwa miongoni mwake pia mwenye kuteswa namna hiyo.
Okay.
Alafu pia jambo lingine ambalo lilikuwa linanitesa ilikuwa mvutaji. Mvutaji ambaye sikuwa navuta sigara. Na huu ulevi haukuwa katika kunywa pombe. Sikuwahi kuvuta bangi, sikuwahi kuvuta sigara yoyote, sikuwahi kuvuta chochote kinachoitwa kilevi.
Okay. Okay.
Lakini ulevi ambao nilikuwa nao mimi ulikuwa ni kuvuta petroli.
Petroli ya kwenye magari.
Hii petroli ya kwenye magari. Hii petroli namna ambavyo unaivuta, na ni ibilisi tu, sio kwamba kuna mtu alinifundisha. Ni jambo la ajabu kidogo, wala linanisumbua hata ninapojaribu kukumbuka.
Yeah.
Ni kwamba sio kwamba kuna mtu alinifundisha kama ambavyo wengi wamezoea kwamba ukitembea na mtu mwizi lazima na wewe siku moja utajikuta kwa sababu ile ni roho.
Mwizi. Okay.
Sasa bahati mbaya mimi ni kwamba sikufundishwa na mtu kabisa kwa habari ya huo ulevi. Nilijikuta tu siku moja nilijiuliza tu swali kwamba hii petroli ukiiangalia harufu yake ni kali sana. Yaani hata ikiwa mbali tu ni kali sana harufu yake.
Okay.
Na inaweza ikakuasili kabisa, unaiona. Nikaona hii lazima itakuwa ni ina kilevi ndani kabisa.
Okay.
Sasa huwezi kuamini ndugu mwandishi, kilichotokea ni kwamba siku moja niliamua kuchukua dumu
Ndio.
lenye mafuta ya petroli likiwa na mafuta ndani.
Likiwa nayo, likiwa halina. Okay.
Lina mafuta ya petroli ndani. Nikaanza kuweka kama utafiti fulani.
Ndio.
Nikachukua, nikafungua, alafu nikaanza kuinusa kwanza.
Yeah.
Nijaribu kujiuliza hii kweli au kujihakikishia hii kweli naweza kawa na kilevi au vipi. Basi nilikuwa nimekaa kwenye kiti kama hivi nilivyokaa. Nikaanza kuivuta tu hivi.
Hewa.
Hewa kama hewa.
Okay.
Yaani ule mdomo wa dumu uko kwenye pua.
Haupo kwenye pua.
Upo kwenye pua.
Okay.
Kwa hiyo navuta navuta huku najiuliza hivi kweli hii inaweza kuwa na kilevi au najichanganya mwenyewe.
Okay.
Sasa wakati nimekaa kwenye kiti sikujitambua kama kweli ule ni ulevi unaoingia wapi? Ndani. Ghafla kumbe nimekaa muda mrefu navuta katika ile hali ya kujiuliza na kutafiti kwenye ubongo. Kumbe nimechukua muda zaidi ya dakika hata 3-4 zimepita.
Okay.
Unaendelea kufanya nini?
Kuvuta.
Kilichonishtua ni pale nilipokuta kama akili zangu zinaanza kubadilika hivi.
Okay.
Nikaona hii kwa sababu petroli tabia yake unapokuwa unaivuta ile harufu yake ndiyo nguvu inaingia ndani.
Okay.
Inachokifanya inaanza kutuliza hisia fulani hivi. Yaani unaanza kukuta kama ulikuwa na vimawazo mawazo vingi sana vinaanza kufanya nini? Yaani akili yako inabaki kwenye maamuzi tu kwamba saizi nimesimama hapa, nikitoka hapa niende mahali fulani, nikitoka, lakini yale mawazo yale yenye usumbufu kichwani hakuna.
Okay. Yameisha.
Ndio maana walevi wengi wanapenda kulewa.
Okay.
Unaona? Sasa nirudi nyuma hapa kidogo kwamba nilipokuwa nimekaa kwenye kiti, wakati naona yale mabadiliko, naanza kusikia kichwa kinaanza kuunguruma.
Ndio. Ndio.
Kama vile unavyo mtangazaji umewahi kusimama mahali mwandishi ukasikia transformer inafanya nini?
Inaunguruma.
Hivyo ndivyo kichwa kinavyokuwa kinaunguruma kwa sauti ile
Ah, okay.
ile. Na utakapokuwa unakaa unaweza ukahisi labda hapa jirani kunaweza kukawa na transformer, lakini la, inakuwa hakuna, ni wewe tu.
Ndio. Ehe.
Sasa nilipojaribu kusema ngoja nisimame, kwa nini? Kumbe hichi kuna kilevi, kumbe humu ndani kuna ulevi. Kwa nini kichwa kinaunguruma kama transformer? Na humu niko ndani, kwa sababu hapa hakuna jirani transformer inayounguruma.
Yeah.
Sasa kumbe nimeshalewa sana pale.
Ah, okay.
Niliposimama nilidondoka chini, sikusimama.
Okay.
Yaani kitendo cha kusimama nilianguka.
Ulikwenda chini.
Nilipojaribu tena kusimama pale nilipodondoka, nilianguka mara ya pili.
Ndio.
Mara ya tatu ndo nikasimama, nasikia kizunguzungu, nikashika ukuta.
Okay.
Niliposhika ukuta nikakuta mwili wote ni kama hauna nini nguvu.
Stable.
Kumbe pale ambapo nimekaa inakuwa haionyeshi kabisa kwamba inakuwa imekuasili kiasi gani.
Okay, sawa.
Lakini unapojaribu kusimama ndipo unapoona kwamba hapa kumbe kuna kitu ambacho kimeleta mabadiliko makubwa sana.
Okay.
Mwandishi wangu, huo ndo ulikuwa ulevi wangu kwa ufupi.
Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza.
Yani sio siku ya kwanza. Sasa katika haya ndio siku ya kwanza.
Okay.
Ndio siku ya kwanza.
Okay.
Sasa ndio niliendelea sasa. Si nikagundua kwamba kumbe humu ukivuta kuna kutuliza mawazo.
Ah. Kuna steam fulani.
Na hii sababu ilinifanya nilipo Sasa na hii sababu ilinifanya kwa nini niendelee kufanya hivi?
Eh.
Ilinifanya kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nasumbuliwa sana na mashetani ya ndoto.
Yalikuwa nakusumbuaje?
Ndio sana. Sasa alikuwa ananisumbua hivi. Yaani nikiingia kulala Siwezi kulala usingizi masaa mawili. Lazima nione mtu anaingia ndani.
Mhm.
Na ninapomuona tayari usingizini nafanya nini?
Mm.
Nashtuka. Wakati ninaposhtuka, kabla sijajiinua nipate kusema ni nani huyu aliyeingia, ninakabwa na zile nguvu za giza.
Mm. Aha. Naam.
Naweza nikakabwa hapo, na kwa sababu sina Yesu sasa, hata ukimuita Yesu kama hujaokoka haisaidii.
Yeah. Okay, okay.
Huwa haisaidii. Zaidi ya kusema Yesu niokoe ndio litakuwa neno lako.
Okay.
Sasa mpaka yeye afanye maamuzi ya kuja kukuokoa.
Okay, okay. Mm.
Lakini kwa hapo unakuwa uko kwenye kifungo tayari.
Okay, okay.
Naona?
Mm.
Sasa wakati mwingine nilikuwa naweza nikaingia nimelala,
Mm. Mm.
nimeshusha na chandarua changu kabisa hivi.
Mm.
Lakini unakuta ghafla ninaona tu hivi.
Mm.
Lakini unashangaa kuna mtu na yani sasa si mtu haonekani sasa.
Mm.
Yani unaona tu neti inafunguliwa.
Aha.
Inafunguliwa, inavutwa kwenda juu.
Mm. Yeah.
Kana kwamba ni mtu anayetaka kufanya nini?
Mm.
Kuingia.
Okay.
Lakini hakuna mtu anayeingia.
Okay.
Kwa unabaki kuwa na hofu na kutetemeka na ujasiri huna, utashindana na nani maana huna unacho.
Mm. Kijua.
Sasa kutokana na namna ambavyo kwamba nilikuwa mtoto wa kiume tangu ninakuwa kutoka kwenye utoto, nimekuwa ni mtu ambaye ni jasiri sana.
Mm. Okay.
Jasiri sana kwamba huwa siogopi.
Mm.
Sasa sikuwa na namna ambayo kwamba nilikuwa naingiza akilini kwamba nianze kumhadisia kila mtu mambo yanayonitokea.
Yeah. Mm.
Kwa nilikuwa tu mwenyewe nasema mimi mwanaume bwana, mbele kwa mbele.
Okay, okay.
Lakini ukweli ni kwamba kama Yesu asingeniokoa, ni kwamba shetani ya mahala ambako angenipeleka pengine tusinge kuwepo au nisinge kuwepo kabisa, kutokana na namna ambavyo nilikuwa nateswa na yale mapepo.
Mm. Okay. Okay, okay. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa naweza nikatembea,
Mm.
naweza nikakutana na viumbe vya ajabu. Tunakutana na watu wafupi njiani.
Yeah.
Tena sio kwamba ni watu wafupi wanaotokea labda porini wanatembea.
Mm.
Unashangaa wanatokea ardhini. Alafu ni wadogo kabisa hivi.
Wanaibuka. Eh, eh.
Sawa.
Mhm.
Sasa kwa mara ya kwanza natembea njiani na vinatokea, yani ni ile unasikia tu pup, mpaka mvumbi ile vinakung'uta kabisa hivi.
Mm. Eh.
Sasa nikashtuka kwa mara ya kwanza kabisa, nikashtuka.
Mm. Mm.
Nikaona vipi, alafu ilikuwa saa 2, wala sio usiku sana kwamba ni wa saa 3 saa 4.
Okay. Mm.
Ni saa 2 kabisa.
Okay, okay.
Lakini tofauti ni kwamba tu ni ile njia tu.
Yeah.
Wakati ule napita hakukuwa na mtu mbele wala nilikuwa mwenyewe.
Nyuma. Mm.
Nilitetemeka sana.
Mhm.
Nikawaza au hawa ndio wanaonitesaga sana hawa viumbe.
Okay, okay.
Sasa namna ya kuwashinda na washindaje?
Okay, okay. Aha.
Sasa nilipokutana nao kwa mara ya kwanza wale jamaa, kamoja kakaniambia,
Mm. Mm.
we ni nani? Mimi nikauliza, nyinyi mliotokea hapa mimi nipo, ndo niwaulize nyinyi ni wakina nani?
Mm.
Unaniulizaje mimi nani?
Okay, okay.
Au mmetumwa nyinyi wachawi? Sasa nilivyokasirika, si nikainama kukokota mawe, kutafuta mawe.
Eh. Eh.
Sasa ile niname kukokota mawe, wamefutika.
Eh. Vikaondoka.
Vikakimbia.
Okay.
Kwa sababu ndugu mwandishi, ni kwamba shetani, pamoja na kwamba mimi nilikuwa sijaokoka, lakini shetani ni kiumbe muoga sana.
Mm. Okay.
Yaani ukiwa jasiri, shetani sio rahisi kukuvamia kiwepesi.
Mm. Mm. Ukiwa jasiri.
Ukiwa jasiri.
Okay. Mm.
Lakini kitu kinachopelekea mpaka tunavamiwa wanadamu ni ule ujasiri.
Mm. Hofu na woga.
Hofu na uoga. Kwa sababu ukishatengeneza hofu umetoa nafasi.
Mm. Okay.
Yaani hata adui yako ukiwa mmesimama pamoja, akiwa mrefu ukamuogopa kwa sababu ya urefu, tayari umempa nafasi ya kukupiga, maana hutampiga kwa ujasiri.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio mazingira ambayo yalitokea.
Okay.
Nikawa si mara moja.
Mm.
Wakati mwingine vilitokea kwenye uwanja wa mpira katikati, unajua kuna sehemu zingine njia unakuta uwanja wa mpira njia mnakatiza katikati.
Mm. Mm. Ipo katikati, unapita katikati ya uwanja.
Katikati ya uwanja vilitokea.
Mm. Mhm.
Umeona? Sasa nikajiuliza kwamba nyinyi siku zile mlinitokea na sasa hivi mnatokea mnatafuta nini?
Eh.
Wakasema sisi tuna shida na wewe bwana.
Mhm.
Yaani huku kuzimu tunakuhitaji bwana.
Okay.
Nikasema mnanihitaji kuzimu nyinyi?
Mm.
Na naliwatuma nyinyi? Wakasema we bwana, kimoja kinacheka sasa. We bwana wewe.
Mm.
Na maana wewe umjui shetani wewe? Nikamwambia shetani ndio nani?
Okay.
Sio kwamba sijui maana ya shetani, ila tu ni ule ujeuri kwamba kwa sababu ni viumbe ambavyo vya ajabu ajabu nilivyokutana navyo.
Okay, okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa ile nikasema sasa, nikakasirika kwamba nyinyi, nikarudia neno tena, nyinyi siku ile mlinitokea na leo mnanitokea, alafu leo tena mnasema tumetumwa, shetani ametutuma.
Mm. Okay. Okay, okay.
Sasa ngoja nije niwakanyage.
Mm.
Vile vijamaa vilisimama pamoja hivi, vikabanana hivi.
Eh.
Vilipobanana kwamba ni kama vinanitisha kwamba viko tayari kufanya nini.
Eh. Kupambana.
Mimi nilifika pale kabisa nikainua mguu nataka kuvikanyaga, vikaizama ardhini.
Eh.
Nikajikuta nakanyaga nini?
Ardhi.
Ardhi.
Ehe.
Umeona?
Eh.
Sasa mtangazaji, kwa kweli historia hii ni ndefu sana.
Mm. Ni ndefu.
Ndefu sana. Kwa maana ya kwamba matukio yake yalikuwa ni haya yanayojirudia.
Tuelezee yote. Mm. Mm.
Wakati mwingine nalala, naweza nikashangaa tu nimelala tu.
Mm. Mm.
Namshangaa kiboko ndiye anaingia ndani.
Aha.
Huyu kiboko wa majini.
Mm.
Unashangaa ameingia ndani.
Mm.
Unabaki unashangaa huyu kiboko ni nani?
Mhm. Kwenye ndoto.
Sio ndoto.
Ah, live.
Hiyo sasa ni live. Yani yale mandoto unayokuwa unayaona kuna wakati yananitokea.
Mm.
Yani yale ninayoyaona kuna wakati yanatokea.
Eh.
Sio yani kuna ile kwamba yani shetani akishakuzoea kukusumbua haoni shida kukutokea kwa njia ya mwili wa kawaida.
Live, live. Mm. Mm. Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Sasa unaweza usiku umelala unashangaa kwamba umeota ndoto uko kwenye maji.
Mm. Mm. Okay. Aha.
Wakati uko kwenye maji
Mm.
unajikuta ujijui kwamba haya maji nimeingia ingiaje.
Mm.
Kwa sababu kama nilikuwa nataka nioge sijavua nguo mbona?
Yeah.
Alafu na ufahamu wangu haunipi kusema mimi nilikuwepo kwenye maji nataka kuingia kwenye
Maji. Mm.
Unajikuta saa hiyo mamba ndio wanaotokea kwenye nini?
Kwenye maji.
Wanatafuta kutaka kutafuna.
Okay.
Sasa inabidi upambane.
Okay.
Sasa huna silaha, unapambanaje?
Mm.
Huna Mungu, unapambanaje?
Okay.
Inabidi utumie nguvu.
Eh.
Sasa zile nguvu unapambana na mnyama kwenye maji anaitwa mamba. Ni ile tu kutapatapa kutafuta namna ya kufanya nini?
Kutoka.
Kujiokoa.
Mm.
Sasa ile unaanza sasa kutafuta kukimbia sasa kutoka kwenye maji kuja.
Mm.
Sasa kile kitendo unachotaka kutoka, unapogeuka mamba unamuona mwingine yuko kule unakotaka kukimbilia ambako ni nje.
Yeah. Okay.
Mnaanza kugombana sasa.
Mm.
Mamba huyu anavuta mguu, huyu anavuta mguu. Sasa unaona kwamba hawa ni wachawi wanaocheza na maisha yangu.
Mm.
Kwa sababu kawaida ya mamba akishashika mguu lazima utafune.
Mm. Ah, lazima ukate. Mm.
Akishika mkono lazima utafune. Lakini sasa unakuta hawa mamba walionishikilia hawatafuni miguu, hawatafuni mikono.
Yeah. Mm.
Ila wanafanya kazi ya kunyang'anyana, kuvuta.
Okay.
Mradi ubaki kwenye nini?
Kuna maji. Mhm. Mhm.
Unajikuta unashtuka.
Yeah.
Bado uko kwenye nini?
Kuna maji huko.
Unaona ni jinsi gani maisha yanakuwa bado yako kwenye kifungo kizito sana.
Okay.
Kwa sababu unakuwa huko bado unainuka kwenye ndoto yako, alafu unakuta bado uko kwenye mateso.
Mm. Okay, okay.
Sasa wakati mwingine kuna siku moja ilikuwa nimeota ndoto moja.
Mm. Mm. Ndio.
Nimeota ndoto moja niko kwenye shamba.
Mm. Mhm.
Shamba lile nilikuwa natembea la mahindi ambayo ni makavu ambayo yameshavunwa.
Yeah.
Kwa ni mabua tu.
Ndio.
Sasa wakati natembea mle nilikuwa nimeshika boksi.
Mm.
Boksi kabisa kama boksi.
Okay.
Yaani mfano wa boksi kabisa lile la sabuni linalowekwa ile miche ya sabuni.
Mm. Mm.
Sasa nikakutana na mzee mmoja kwenye ile shamba. Akaniambia, bwana, naomba unipatie hilo boksi lako lakini naliomba.
Nipatie.
Nipatie. Nikamwambia ili boksi bwana
Mm.
siwezi kukupatia. Akasema, lakini wewe ni kwani wewe una kazi gani nalo?
Yeah.
Maana halina kitu humu.
Ndio.
Nikasema ni kweli. Lakini boksi mimi siwezi kukupa kwa sababu na mimi nikiwa nikifika nalo mbele tajua cha kufanyia.
Yeah. Okay.
Sasa Akaendelea kuniomba zaidi, nikaona hebu ngoja nimpe.
Mhm.
Mtangazaji, nilipompa tu,
Yeah. Mm.
kitendo cha yeye kupokea lile boksi, yani huku kwenye usingizi ambao nimelala sasa huku nje, nilijikuta nimekabwa kweli kweli.
Mm. Mm. Umekabwa.
Nimekabwa kweli kweli. Alafu sasa cha ajabu ni kwamba ile ndoto naota, kumbe mtu anaye, yani lile pepo ambalo limeingia mle ndani, limeingia kabisa ndani, kwa linaniotesha nini?
Mm. Ndoto.
Kwa sababu ndani kule nilikuwa nimeweka barubu zile, una vile vigrupu vya tochi vile, zile tochi za zamani zile za bati zile za mchina za zamani zile za Tiger zile.
Mm. Okay. Eh. Eh. Mm.
Sasa nimeweka zile grupu na beti zinawaka.
Mhm.
Lakini cha ajabu ni kwamba umeme ule ulizima
Eh. Wenyewe.
wakati beti ziko connected vile vile, lakini
Aha. Umeme ulizima.
umeme umezima.
Mm.
Sasa nashituka hapo, nimekabwa muda mrefu sana, lakini huku kwenye ninapokabwa nilikuwa namuuliza huyu anayenikaba, wewe unayenikaba unataka nini kwangu?
Mm. Okay. Eh. Mm.
Hamna zaidi ni kunikaba.
Mm.
Na unaona lile likiumbe linakukaba mkono mmoja, alafu mkono mmoja unakuta lina vidole viwili, yaani unaliona kabisa
Mm. Mm. Okay.
lina vidole, yani hichi kiganja hichi unachokiona, yani hivi vidole kimekuwa kimoja na hiki kimekuwa kimoja, alafu ni virefu, mbele ni sindano.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm.
Na wakati mwingine unaweza ukaliona hiki hapa hamna vidole, unakuta hivi vyote vinne ni kimoja, kwa kimeanzia hapa kimekuwa sindano mbele, ni kimoja kidole.
Mm. Okay. Ni kirefu. Mm.
Sasa unakuta linakuchoma kila mahali, linachoma, alafu unaona kabisa sindano ile inaingia mpaka kimiujiza.
Ah, okay. Okay.
Likichoma tu hivi unakuta mpaka, lakini ni kimiujiza tu.
Pande mwingine. Mm.
Sasa ukiamka hivi unajaribu kujiuliza, hili kiumbe nilokuwa nashindana nalo naongea
Mm.
ni nini?
Okay.
Lakini unaishia jibu tu kwamba hii ni mapepo tu, mashetani.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu ukiamka unaona mwili wako uko vile vile, hali yako ya mwili iko vile vile, hauoni popote penye majeraha katika yale ambayo
Mm. Mm. Uliyaota? Mm.
unaona kabisa kwamba hamna shida, haya mandoto tu haya.
Okay, okay.
Sasa kwa sababu hatujui kwamba wakati ule unakuwa hujui kwamba ulikuwa ni vifungo vya giza na unafungwa namna mbalimbali za vifungo, kwa unaona ni kawaida tu, ni hali ya kawaida tu.
Mm. Eh. Okay.
Lakini sikujua kwa nini nilikuwa nateswa sana.
Ndio.
Nilikuja kujua siku ambayo Yesu ameniokoa.
Mm. Yesu alikuokoaje?
Ilikuwa tarehe 24.
Mm.
Kwa kumbukumbu zangu kama sijakosea sana, tarehe 24 2005, siku ya Ijumaa.
Mm. Okay. Mm.
Siku hiyo niliamka wakati nina mawazo mengi sana.
Mm. Mm. Okay.
Mawazo yale ambayo nilikuwa nayo nilikuwa ni kwamba kwa nini hizi ndoto zimekuwa zinaniumiza sana, zinanitesa sana, mpaka nafika mahali nakosa amani kila wakati.
Mm. Okay. Mm. Ndio.
Kwa nini?
Mm.
Siku hiyo niliamka nimefadhaika sana.
Okay.
Nikasema, hebu Mungu naomba unisaidie.
Mm.
Unisaidie sana.
Okay.
Kwa sababu bila wewe mimi najua upo.
Mm. Okay.
Najua upo kabisa.
Okay.
Na bahati mbaya ni kwamba mimi, au bahati nzuri nizungumze, kwamba bahati nzuri ya upande wangu wa kuzaliwa, nimezaliwa baba ni mchungaji, mama ni mama mchungaji.
Mm. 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 Okay. Okay.
Lakini mimi nilikataa wokovu wa baba na mama.
Okay.
Nilisema hivi, kama Mungu yupo kweli kabisa, ambaye anahubiriwa na baba, anahubiriwa na mama, anahubiriwa na watu wote,
Mm. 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 Mm.
basi natakiwa na mimi anijie, ili mimi ninapoendelea kuwa ni Mkristo, ninapomwabudu, inatakiwa niwe na uhakika kwamba hata nikiwa na tatizo nikiomba, najua yupo kwa sababu amejitokeza kwangu, nimemuona.
Mhm. Mm. Mm. Ona. Okay.
Kwa hiyo nilikataa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta wakati mwingine hata siku za Jumapili hizi mimi nilikuwa naenda tu nikishaamka tu asubuhi ni kwenda kuchimba dhahabu tu.
Mm. Okay.
Naenda nachukua suluhu yangu, koleo na kuchimba dhahabu.
Tafuta hela.
Naenda kutafuta fedha tu.
Mm.
Sikuwa na Jumapili wala siku ya ibada kwa sababu sikutazamia wokovu wote wa baba na mama.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Nilikuwa nataka ninapotembea nikisema Mungu yupo, uhakika wa moyo wangu kweli nimekutana na yani kwamba na uhakika kwamba ni kwamba mimi kama mimi nimemuona.
Na Mungu. Umemuona. Mm.
Kwa hiyo ninapomwabudu siwezi kuwa yani na wokovu wa kawaida, nitakuwa kweli niko kamili.
Mm. Okay. Mm.
Basi ilitokea tarehe hiyo, siku ambayo nimeamka ninanung'unika sana.
Mm. Mm.
Ndio siku ambayo Mungu alikuwa ameniandalia muujiza wa kuniokoa.
Okay. Mm.
Nimefadhaika kuanzia asubuhi mpaka majira kama ya saa 4 hivi.
Mm. Okay.
Nimekaa nikasema, lakini nahisi msaada wangu mimi utakuwa kwa Mungu.
Mm.
Lakini sasa nampataje Mungu?
Okay.
Nampataje Mungu?
Mm.
Nikisema nimuulize baba, pengine baba akawa na mambo mengi ya kuongea.
Okay.
Nikisema nimuulize mama, atakuwa labda na mambo mengi ya kuongea.
Mm. Mm.
Labda pengine mimi nisi.
Yeah.
Sasa nitampataje Mungu kama Mungu?
Mm.
Nikajiuliza, lakini baadaye nikaona
Mm.
moyo wangu unamhitaji Mungu anisaidie.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Gaudens.
Okay.
Alikuwa mdogo wake na mchungaji wa TAG.
Okay.
Sawa.
Mm.
Na baba yangu na yeye walikuwa ni majirani kwa sababu ni ng'ambo ya barabara na ng'ambo ya barabara.
Mm. Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Sasa nikawaza, sasa hebu ngoja nikamuite huyu rafiki yangu. Nikafika pale nikagonga hodi kwa sababu alikuwa anakaa kwa kaka yake ambaye ni mchungaji anaitwa Mchungaji Anyimike wa kanisa la TAG pale nani Chunya Matundasi.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Chunya Matundasi pale.
Mm.
Sasa nilipomwita nikamleta nyumbani.
Mm.
Nikamwambia, bwana, nimekuita.
Mm.
Hebu kwa sababu wewe najua unaijua Biblia.
Mm.
Wakati nimeamka mimi katika usingizi leo, ndio maana naona sijatoka kwenda popote.
Mm.
Ni kutokana na mambo yanayonifadhaisha, muda mrefu wa mateso ya ndoto zinazonisumbua na roho za giza zinazonikandamiza na kuniminya kila wakati.
Mm. Okay.
Sasa hebu kuna mahubiri fulani ambayo ni mara nyingi yamekuwa yanahubiriwa kwa habari ya wana wa Israeli.
Mm. Mm.
Kwani wana wa Israeli Mungu aliwaokoaje?
Okay.
Ninaomba unieleze.
Mm. Mhm.
Alafu ukishamaliza
Mm.
ninaomba uniombee.
Okay. Mm.
Sasa kweli yule bwana alikuwa ni mtu wa neno la Mungu, anailipenda neno la Mungu.
Amen. Amen.
Akasema hebu ngoja nije nikachukue Biblia.
Mm. Okay.
Akaenda akachukua.
Mm.
Hakujali kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji.
Okay.
Yeye alichojali kwamba mimi ninahitaji nini? Wokovu na neno la Mungu.
Mm.
Akaja, alipofika pale akaanza kuisoma ile habari ya wana wa Israeli, akasema nataka niisome uisikilize mpaka mwisho.
Mm. Mm.
Ukishaisikiliza mpaka pale nitakapoishia, basi nitaanza kuongea na wewe maneno.
Yeah.
Basi alipoanza kuisoma zile habari za wana wa Israeli kuanzia Musa alipozaliwa mpaka kuendelea,
Mm. Mm.
nilijikuta kadri ninavyozidi kusoma nilikuwa najikuta ni kama mtu ninayepigwa usingizi,
Mm.
lakini ule usingizi wa neema, kwa sababu nilikuwa kama vile niliyepata usingizi fulani, lakini naona mawazo yangu yamehama, najihisi kama ile story anayohadisia ya wana wa Israeli, kana kwamba mimi mwenyewe niko Misri pale,
Okay. Mm. Okay. Mm. Mm.